A good party na imetuonesha msimamo the way it votes even in parliament. So I didn't have to even say I'm benchmarking with Wiper because I'm already doing it, and I have learned great lessons through the leadership of Wiper. So I was saying hata ODM wametengeneza chama ya 20 years, and Raila Odinga has never been president of Kenya, but he is in every government because he has a strong party with the loyal legislators. Na hapo ndio sisi tulianguka kama watu ya Mlima Kenya. We didn't have a party of our own. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika kwa mtu akatuambia tushuke tukwende. So I was saying we have certain lessons that are admirable in Wiper, in ODM, that it's good to have a strong political party, and we'll continue to benchmark in ODM and Wiper. We learn those lessons. Mambo ya Gen Z, sisi hatuui watoto, serikali ndio inafanya. Our role as people who are in opposition is to check government and to call them out every day. Hiyo ndio kazi yetu, na umeona tangu tumekuwa wakali imepungua. We must continue continuously calling out the government na kukemea hawa na kupeana information. Ulisikia juzi nikisema kulikuwa na mpango ya kufukuza the whole Supreme Court na rais ndio aweze kumanage uchaguzi ya 2027. We must call him out because tukikosa there will be impunity. Na ndio tunauliza manchi ya kitaifa isimkubalie Rais William Ruto to capture the judiciary, because tutahangaika kama nchi, because already amecapture upinzani, amecapture parliament. So if he captures the judiciary, tutaenda wapi kama nchi? There will be too much impunity. So kazi yetu ni continuously to call out this administration for the ills against the people of Kenya. We must do that. That is our role. Kwa hivyo mambo ya Gen Z tunaendelea na hapo Ukambani watoto wameumia pale Mlolongo, kuna watoto wawili watatu, wengine wamepotea, wengine wamekufa. Even yesterday Manzo, I think today walikuwa somewhere burial ya Gen Z. And this is a government we must vote out. Serikali ambayo inateka nyara na kuua watoto, hiyo ni serikali ya kikatili. Hata mzungu mkoloni alikuwa very brutal, lakini hakuguza wamama na hakuguza watoto. Hii ndio serikali ya kwanza kuua watoto, na tunaona, na hata watu ya kanisa wameniambia tuliombea hii serikali, lakini tunasikia vibaya sana ya kwamba tuliombea hii serikali ni serikali inateka nyara na kuua watoto wetu. So lazima tukemee hii serikali na tuitoe kwa ofisi, tulete serikali ambayo inaheshimu binadamu na uhai. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo tutaendelea kufanya.